Mambo vipi mtazamaji wa Easymape TV? Mimi naitwa Kibu Kibuta, Mr 10GB. Leo Easymape TV tumefika kwa my brother, ndugu yangu kabisa, Binzi OG Designer. Nataka tupige naye story mbili tatu tuweze kufahamu kuanzia maisha yake mpaka hapa alipofikia. Usisahau pia tuko na Tina Perfume, hawa ni wauzaji wa perfume. Kwa wewe ambaye una changamoto unahitaji kunukia, unaweza kuwapata tu pale wapo China Plaza, mkabala sana njia ya kwenda Ngaya Road, pembeni na Masabu. Lakini pia tuko na KC Bicycle City, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa baiskeli za mtumba, wapo barabara ya Ngaya Road karibu na mashine za Ngasa. Ukifika pale unawapata, wanauza vifaa vyote vya mtumba vya baiskeli. Lakini pia tupo na The Climate Lounge. Hii ni lounge ambayo umeenda zako kazini, umetoka, unahitaji kukaa sehemu kutuliza akili, kurefresh mind, kupata moja mbili moto, moja mbili baridi, unafika tu pale Bariadi mjini, wanapatikana pale The Climate Lounge. Hao ni wanakusambazia upepo, wanakusambazia burudani ya moyo, wanakuleta kwenye dunia ambayo sisi Easymape tunakufinyanga kama upendavyo. Eh bana Binzi, mambo vipi brother?
Safi kaka, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima kabisa?
Namshukuru Mungu kaka.
Kazi zinaendaje ndugu yangu?
Mungu ni mwema, tuko tunapambana.
Leo Easymape bana tumekufikia hapa.
Karibuni sana sana sana.
Tunahitaji kukufinyanga kama unavyopenda.
Karibuni sana.
Okay, hivi tuanze kwanza. Hivi unavyokuwa unaamka asubuhi, kitu gani cha kwanza ambacho unaanza kukifanya kabla hujafika hapa kazini?
Kitu gani ambacho naanza kukifanya?
Unaanza nacho kabisa ambacho yani kwamba pap nimeamka tu yani.
Kawaida ya binadamu ni kwamba ukiamka cha kwanza unatakiwa umshukuru Mungu.
Yeah, okay.
Ya, zeni uombe riziki.
Yeah, okay.
Mungu akifungua kila kitu, kazi ndo zinaweza zikaendelea, lakini bila afya hakuna kazi inafanyika kaka.
Okay, poa.
Oh yeah.
Watu wengi wanakufahamu kama Binzi OG Designer.
Naam.
Natamani kufahamu kwanza Binzi OG imetokea wapi? Ilianzia wapi au ilikuwaje mpaka ukajiita Binzi OG?
Oh yeah. Kwanza kabisa mimi majina yangu naitwa Michael Daudi Binzi.
Okay.
Kwa maana hiyo Binzi ni jina la babu yangu.
Okay.
Lakini kama haitoshi, mwanzo kabisa wakati bado sijawa na identity, jina la Binzi nilikuwa nalitumia kwa Instagram labda kama Binzi One, lakini baadaye nikaona kama kakaangu ameanza kutumia hiyo Binzi One, so ikanibidi mimi nibadilike kuja kuwa Binzi OG baada ya kutengeneza identity ya kwangu sasa. Kwa hiyo nikawa nikajikuta nimekuwa Binzi OG. Yeah.
Okay, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Sangaitinje, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu. Zamani ilikuwa Shinyanga, lakini sasa hivi tupo Simiyu ya.
Zamani kwa Shinyanga. Okay, sawa.
Haya.
Natamani sasa tufahamu, tuanzie hapa. Binzi OG Designer. Hem, tupe kwanza historia yako kabla ya kufika hapa, elimu yako maybe kabla hujaanzisha hii Binzi OG, ulikuwa wapi wakati unajitafuta?
Elimu yangu mimi ni tuseme ni form 4. Nimeishia form 4. Wanaita form 4 failure for finding food. Yeah, nimeishia form 4. Baadaye hivi hivi mzee wangu mimi alikuwa ni mtu wa mavazi, ni fundi ushoni.
Okay.
Nahisi hata hii kazi sisi tumelisi sana kwa mzee.
Kwa mzee. Mzee alikuwa mtu wa vyuti na cherehani za kutosha.
Yeah. Yeah, sana sana sana. Kwa wanaomfahamu alikuwa ni fundi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ni icon kwetu sisi.
Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo tumejikuta kila mtoto aliyekulia nyumbani hapa hiyo kazi anaijua, japo tumepita kwenye michakato mingine ya maisha, lakini still bado tunarudi kwenye kazi ile ile ya mzee ya.
Okay. Wewe kwenye familia yenu ni mtoto wa ngapi?
Oh, yeah. Kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa nne, yeah. Kitu kama hicho, ni mtoto wa nne.
Mtoto wa nne. Okay. Umeniambia kwamba mzee ndo amerithi kitu kutoka kwa mzee.
Oh, yeah.
Nadhani mzee ndo mtu ambaye amekianzisha, ndo mwanzilishi na ilikuwa ni kazi yake kubwa, I think.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa baada ya mzee nani ambaye alianza tofauti na wewe?
Baada ya mzee sasa kuna kakaangu anaitwa Amosi, ya, alianza, alivyoanza yeye akafuatia kuna mdogo wangu, naye akaanza hivyo.
Okay.
Baadaye nimefuata mimi, lakini baada ya hapo tena kuna mdogo wangu naye yupo nyuma, naye nafikiri anafuata nyayo zile zile.
Okay.
Kwa hiyo ina maana nafikiri familia sasa tumejikita sana kwenye upande wa mavazi sana sana ya.
Okay, sasa nieleze sasa. Ulianzaje mpaka umefikia kwenye hii hatua? Yaani ulianzaje wewe hatua zako mpaka hapo ulipofika?
Sasa hatua zangu mwanzo kabisa mimi sikuwa naipenda kabisa hii kazi. Sikuwa naipenda kabisa.
Na nilivyoanza kwenye mchakato wa maisha, nilifanya kazi nyingine tu tofauti.
Yeah, okay.
Nilianza nilikuwa nachoma chips. Baadaye nikatoka, kuna kakaangu mmoja, yeye ni driver wa maroli, kaniita kwenye maroli nikapiga freshi.
Okay.
Lakini still bado nilikuwa yani ni kama vile hii kazi mimi bado inanihitaji sana, kwa sababu ukirudi nyumbani, ukifika nyumbani mzee anakuambia bana, kaa hapa fanya hiki kazi, kuna kazi moja mbili tatu ifanye.
Ndio. Okay.
Lakini bado pia hata hivyo mzee alikuwa anapenda sana kuona tuna risk kazi yake. Kwa hiyo ina maana nimekuja kujikuta tayari sasa baadaye nimeshaanza kujikita zaidi. Lakini mwanzo kabisa nimeanzia Dar es Salaam, nilivyotoka Dar es Salaam ndo nikaja huku baada ya mzee wangu kufariki.
Okay.
Kwa hiyo alivyofariki mimi nikarudi huku nikaja kuendeleza gurudumu alipoishia yeye, mimi ndo nilipoanzia.
Okay.
Yeah.
Sawa, hem niambie kuna urahisi gani wa toka ulipokuwa na mpaka hapo ulipofika, na kuna ugumu gani wa toka ulipokuwa na mpaka hapo ulipo sasa hivi?
I think kwenye maisha hakunaga urahisi kaka. Yaani maisha waga yanakuwaga ni mchakato.
Okay.
Maisha ni mchakato, kwa hiyo ina maana sioni kama ni rahisi sana mimi nilikotoka kufika hapa nilipo, na sioni kama ni rahisi hapa nilipo na huko ninakoenda.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu maisha ni mchakato, acha tupambane.
Okay, sawa.
Oya.
Hem nieleze sasa. Dili yako ya kwanza kuipata kabisa, yani kwamba ndo umeanza kujifunza vile, umejifunza cherehani mpaka umeshaelewa issue za kushona. Dili yako ya kwanza ambayo ilikupatia hela kabisa ni dili gani? Unaikumbuka dili gani?
Sasa kwa sababu mimi nilivyoanza, nilianza nikiwa chini ya usimamizi wa mzee wangu, lakini pia kuna watu wengi ambao nilikuwa nafahamiana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi kama kazi ya nyumbani.
Ndio. Okay.
Dili yangu moja ambayo niliipata na ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni kazi, nilifanya kazi na benki moja wapo, siwezi kuitaja, lakini nilifanya kazi ya benki.
Okay.
Kiukweli ilikuwa na hela nzuri sana, kwa sababu nilitembelea matawi mengi sana.
Ndio.
So nilijikuta imelipa vizuri ya.
Okay, sawa.
Oya.
Hem nieleze, hapa hivi ni naona ni ofisi mpya, decorations za kutosha.
Oya.
Kabla ya hapo ulikuwa wapi? Kabla ya kufika kwenye ofisi mpya ulikuwa wapi?
Sasa kama nilivyosema mwanzoni kabisa kwamba mimi nilitokea Dar es Salaam.
Okay.
Ya, kule Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi ya designer. Kwa hiyo ina maana baada ya mzee wangu kufariki ilinibidi nirudi kuja kuendelea pale alipoishia.
Okay.
Ya, kama ilivyo kwenye maisha ni kupokezana. Kwa hiyo ina maana mzee yeye alipoishia, nguvu yake ilipokuwa imeishia, nikawaza kupanuka zaidi kutoka kule alikokuwa yeye kuja kuwa kwenye soko la fashoni sasa, kuleta mapinduzi zaidi ya fashoni Kahama.
Okay.
Kwa hiyo ina maana mimi nimetoka kwenye ofisi ya mzee mpaka kuja kuwa hapa nilipo mimi sasa, mimi kama mimi. Oya.
Okay, sasa hivi Binzi OG una wafanyakazi wangapi?
Wafanyakazi, mimi binafsi huwa ni muumini mmoja wa kwamba ni teamwork. Yaani mimi watu wangu haijalishi kwamba ninapata kazi nyingi kiasi gani, lakini kama watu wangu nilionao ni watu sahihi ambao wanafanya kazi kwa kujituma na kazi zinaenda, huwa napenda nifanye kazi na watu wachache sana.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina wafanyakazi ambao ni watano. Ya, watano ya.
Watano. Okay. Nini ambacho kipendi kwa wafanyakazi wako? Nini ambacho kinakukwaza kwa wafanyakazi wako? Hao watano.
Mimi kitu ambacho kinanikwaza kwa wafanyakazi wangu, moja kitu kikubwa sana mimi ambacho huwa nakichukia sana kwa wafanyakazi ni vikwazo.
Okay.
Yaani kugeuka watu ambao yani ni wanafanya kazi zisiende, au yani mwingine kutamani kuwa wewe kwenye nafasi ambayo upo, sio kitu kizuri. Kwa namna yeyote ile unatakiwa tu ujifunze kitu kwa mtu, zeni ukitaka sasa wewe uwe wewe, utoke sehemu uende sehemu yako ukajitengeneze.
Okay.
Ina maana kwamba hakunaga ufalme juu ya ufalme.
Okay.
Yaani ukitaka ufalme unatakiwa ujipange, zeni uende sehemu uanzishe ufalme wako, na sio kutaka kufanya mapinduzi.
Okay, sawa. Okay.
Kitu moja hapo nakichukia sana.
Vizuri, hongera sana.
Asante sana kaka.
Unajua mimi nawasilisha kitu cha mtaani. Huko mtaani bana, watu wengi wanazungumza tena, sasa nyinyi mafundi mnapenda sana kupewa lawama, sasa mnapokuwa mnachelewesha kazi za wateja.
Oya.
Hiyo kwako wewe unaichukuliaje, na wewe waga unahandle vipi kuchelewesha kazi za mteja?
Oya. Kazi kuchelewesha huwa ni mipango.
Huwa ni mipango, lakini kwenye kila kazi kuna changamoto zake. Ila zaidi sasa tunajitahidi kuwa madesigner tena sio mafundi.
Ah, okay.
Mimi mteja wangu nipo lazima nimwambie kama ni nguo yake kuipata aipate baada ya wiki 2
Ah, okay.
au mwezi, ila inategemea tu na kazi ambazo mimi ninazo.
Nazo.
Kwa hiyo naepukana sana na hicho kitu, na ndo moja kati ya kitu ambacho nimewini kwamba najitahidi sana niwe ndani ya muda ambao mteja wangu nimemwambia.
Yeah.
Haijalishi nimemchelewesha au nimemrusha tarehe nyingi sana, lakini kwa muda ambao nimemwambia akifika lazima nguo yake afanyaje?
Aipate.
Aipate. Yeah.
Ah, okay.